Wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Umeumbwa ndani ya Kristo Yesu kwa ajili ya kazi njema za kutawala ambazo Mungu alikuandalia kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ni sawa? Si ndio? Angalia anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende kazi njema ambazo tokea awali. Akisema tokea awali maana yake ni misingi ya ulimwengu. Tunarudi kwenye Mwanzo mlango wa kwanza kwamba Adamu alivyoumbwa aliumbwa kwa ajili ya kazi ya nini? Ya kutawala. Vitu vingapi? Vitu vyote ambavyo Mungu ameviumba. Kwa hiyo Yesu Kristo amekuja kuturudisha kwenye nafasi ile ile. Ni sawa? Yaani kana kuona vile ingekuwa ndo mwanadamu wa kwanza umeumbwa kwa bustani ya Eden, Mungu angepiga yowe. Yaani usingefanya kitu yani. Kwanza uko mwenyewe. Na wewe mwenyewe huwezi kuomba, unataka uambie watu 3,000 waombe na wewe. Yeye ndo amekuumba. Kazi ya Mungu ni kamilifu, huhitaji kumsaidia. Ndio tunajaribu kusema. Haleluya. Sawa? Nikiwa hapo ofisini alikuwa ananiambia kitu kimoja. Ananiambia, mwanangu, shida yenu ni hii kwamba ninyi badala ya kuwa na imani ama kuamini kwenye kile ambacho nimewafanya muwe ama kile ambacho nasema, nyie mnakuwa na imani kwenye kile ambacho mnafanya. Okay, kwa mfano Bwana Yesu anasema yeyote atakayemwambia mkuyu huu ng'oka ukatupwe baharini, mkuyu utamtii. Luka 17:6. Mmewahi kusoma hiyo mstari au hamjawahi kusoma? Sina anavyosema kwamba ukiuambia mkuyu ng'oka ukatupwe baharini, mkuyu utakutii. Anasema mtu anaenda anazungumza na tatizo, badala ya kuamini kwamba ile tatizo litaondoka kwa sababu Yesu alisema, anaanza kuangalia kwamba naamini litaondoka, naamini litaondoka. Na ameondoa akili yake yote kwenye kile alichokisema Yesu, ameingiza kwenye kile anachokifanya. Nimewaacha watu 1, 2, 3, ukumbi mzima. Okay, ngoja niende taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa kweli? Okay, twende Luka 17. Maana tuko kwenye kazi ya kifalme ya kutawala hapa. Haleluya. 17:6 amefika. Bwana Yesu anasema, Bwana Yesu akasema, Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu nini? Ng'oka ukapandwe wapi? Baharini, nao ungefanya nini? Ungewatii. Kwa hiyo aliyesema ukizungumza na mkuyu, mkuyu utakutii ni nani? Ni nani? Kwa hilo wazo la wewe kuzungumza na mkuyu ni la nani? La kwako, la Yesu? Aliyekuambia kwamba ukisema na mkuyu utakutii ni nani? Kwa hiyo anayetakiwa kuthibitika kama amesema kweli ama uongo ni nani? Ni wewe, ni Yesu? Kwa hiyo wajibu wako ni nini? Kusema na nini? Na mkuyu, ni sawa? Na wajibu wake ni nini? Kuthibitisha. Kwa hiyo kama nimezungumza na mkuyu nikasema katika jina la Yesu Kristo, wewe uvimbe na kuamuru nyauka uondoke katika mwili wangu. Ndani yangu na focus wapi? Kwenye kauli yangu kwamba naamini, ama ujasiri wangu ni kwamba Yesu alisema nikizungumza na huu uvimbe, uvimbe utaondoka. Nani anaona hiyo tofauti? Oi. Mmeona au mjaona? Si wengi mnasema katika jina la Yesu Kristo wewe uvimbe na kuamuru toka katika mwili wangu. Alafu nakuja hautatoka. No, utatoka, naamini. Naamini utatoka. Naamini, naamini, naamini. Si, hiyo ndio shida. Ndani mwako utakao sema useme no, utatoka kwa sababu Yesu alisema utatoka. Mimi nimefanyia kazi maneno yake. Anayewajibika, si vinginevyo alikuwa hana hiyo mamlaka, amenidanganya. Baraka amevurugikiwa. Kwa sababu niko kwenye habari ya maneno, kwa sababu umefanywa mfalme ili utawale kwa niaba ya, na mfalme anatawala kupitia maneno. Kwa hiyo kama huna ujasiri wa huyo aliyekutuma, Na ukawa unajiangalia wewe na kuamini kwako, utasota tu. Sasa mimi ni kazi ya mikono ya Mungu. Kwa kama anasema wewe ni kazi ya mikono ya Mungu, uliumbwa katika Kristo Yesu kwa ajili ya kutenda kazi njema, umeumbwaje umbwaje, unafananaje fananaje? Kwa tende kwenye Waefeso, maana ilikuwa ni Waefeso 2:10, nataka twende sawa Waefeso 4. Mstari wa 23 na wa 24. Wa 23 anasema hivi, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa nini? Wa kweli. Naomba nisome kwenye Biblia habari, no, kwenye neno kwanza. Anasema ili mfanywe upya roho ya nia zenu, mkajivike utu mpya ulioumbwa sawasawa na mfano wa nani? Wa Mungu katika haki yote na utakatifu. Ni sawa? Yuhu! Tusikilizane, tunaingia kwenye sehemu ambayo ni very critical kwenye wewe kuweza kutawala. Anasema mkavae utu mpya ulioumbwa, sorry, mnasema mkajivike utu mpya ulioumbwa sawa sawa na mfano wa Mungu katika haki yote na utakatifu, ama katika haki na utakatifu. Sema nimeumbwa sawa sawa na mfano wa Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Sema mimi ni kazi ya mikono ya Mungu, nimeumbwa katika Kristo Yesu sawa sawa na mfano wake Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mimi ni kazi ya mikono ya Mungu, nimeumbwa katika Kristo Yesu sawa sawa na mfano wake Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mimi ni kazi ya mikono ya Mungu, nimeumbwa ndani ya Kristo Yesu sawa sawa na mfano wake Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa lugha nyingine anasema kitu kimojawapo ambacho kimekufanya wewe ufanane na Mungu ni asili ya haki na utakatifu ulionayo.